Kocha mkuu alikuwa Romain Folz, ndio aliofukuzwa.
Yule aliyofukuzwa.
Kocha msaidizi alikuwa ni Patrick Mabedi ambao ndo jana kawapa ushindi na kuivusha kuingiza makundi Yanga Afrika.
Sawa. Na ndio maana walikuwa bado wanahangaika kutafuta kocha.
Ndio.
Kocha ndio huyo hapo wamemleta. Lakini shida kubwa ya hao wazungu wanapokuja kwetu, shida yao kubwa, wao wanachukulia kama vile wako Ulaya.
Kama
Wako Ulaya. Wachezaji watoke majumbani kwao waende kwenye mechi. Mnafungwa.
wanatokaje sana nyumbani kwao na kati wale wana kampu yao Afrika hapa wanao Avic Town sikupo.
Ulaya si ndio wanavyofanya? Kwani kilichomfukuzisha
Roman
nani huyu Gamondi ni nini?
Gamondi
Si alikuwa na wacha wachezaji wanaenda kula kuku.
walikuwa wanaingia wote kula
Wakaenda wakakutana na msema ovyo. Msema ovyo Julio. Julio akaanza kuwapigia viongozi wa Yanga. Jamani nyinyi watoto hawa tunaona huku wanazurura.
tunapitana nao tunapishana nao.
Tunakutana nao huku jamani. Shauri yenu mara tatu mara mbili watu wakaona oh tunapotea.
Wakashuka ndo wale chuma alienda kukandwa ile.
Mwenyewe Gamondi mtu wa kugonga glasi ndefu. Acha wewe uone hata ule mdomo ulivyobabuka babu, glasi ndefu ile. Kama hivi jana unaambiwa mpaka alikuwa anakumbatia chupa.
Kwa ajili ya ushindi.
Sasa mpaka nakumbatia chupa.
Masanza nakusikia lakini kweli kocha wake anagonga chupa?
Mimi hataki nisikie hata nifanya nini? Kwani kunywa ni dhambi?
Ngoja kwanza. Jana kweli kocha wake kagonga chupa?
Lazima tumeshinda. Sasa kama nimeshinda nifanyeje? Lete pale kocha lile babu lile linavaa nguo nyeusi kama limefiwa kila siku.
Yupi huyo? Yule msaidizi wa
Lile nakuta Musa Pau Ndanda sijui papa. Lile ndio limefanya.
Papa Ndao, yule Papa Ndao.
Afu lile limeenda kumnongoneza kipindi cha pili kile. Toa yule, toa yule.
Weka tena mashine.
Weka huyu, weka huyu. Goli zote mbili zimerudi faster na penalti juu. Oh, unafanya mchezo ni.
Chama anaendeleza ubora. Toka kafika Singida anapiga magoli kila kukicha.
Bonge la penalti.
Kila mechi yeye ndo anakuwa.
Bonge la penalti. Sasa pale si yupo huru. Timu haina mashabiki ile. Ina shindikizo la mashabiki ile.
Kwa hiyo huko alikuwa anashushwa chini kiwango na mashabiki.
Huku mashabiki kama Simba ndio mpaka kumtukana.
Kwa hiyo mzee Saidi.
Kwani hawajamtukana Chama?
Sawa.
Sasa kule anacheza yuko huru, hakuna anachokiwaza. Simba na Yanga unawawaza wale walioko kwenye mabenchi kule wamekaa. Yaani ukicontrol hapo wakifanya unajua hii imeitika.
Na ukikosea,
Huyo toa faster. Na hiyo ukisema toa ukiiweka tu masikioni umepotea.
yani kile unachokifanya unaonekana bado unakosea. Kile unachokipiga unaonekana bado haupo kwenye fomu.
Kaka. Wamekanyaga, ukiuliza ujue tayari.